Ni mtoto wenu wa kawaida kabisa, ni mtoto nimetoka Iyela, ni mtoto wa mama ntilie. Mama ntilie, punga mkono niwaone hapa. Mama ntilie oye! Ni mtoto wa mlinzi. Kwa hiyo ni mtoto wa kawaida, na mnisikie nyie vijana huko nyuma ambao mnasoma sekondari, kwa sababu leo nitatoa fursa kidogo. Mpaka nilipofika hapa nimeshasomesha watoto 500. 500 kutoka mkoa wa Mbeya. Nimeshawezesha mama ntilie 300 kutoka mkoa wa Mbeya. Nishawezesha bajaji, kwaya, makanisa, misikiti. Sio kwamba mimi na fedha sana, hapana. Hiki ndicho ambacho nataka mkielewe leo hii. Kila hatua ina jambo la msingi la kujifunza. Wakati mimi naanza kujitolea, watu wengi walifikiri tunajitolea kwa sababu tunataka jambo fulani, lakini mimi wala sikutaka jambo lolote. Nikafanya kazi yangu iliyo ya Mungu, Mungu akaniwezesha nikatimiza ndoto yangu. Kufanya shughuli ya kijamii ni wito, kama mnavyoona mchungaji anahubiri. Kufanya shughuli ya kijamii ni kitu ambacho unatakiwa ukifanye kutoka moyoni. Usifanye ili watu waje wakupe jambo fulani, wala haitakusaidia mbele za Mungu. Mimi nimefanya hivyo. Wakati naanza kusaidia, watu wengi walikuwa hawaelewi nataka kufanya nini. Mimi nilikuwa nafungua njia ya watu kwamba Mbeya wapo wahitaji, wanahitaji wasaidiwe. Ninafurahi leo mnasaidiwa na makundi mbalimbali na wadau mbalimbali. Pigeni makofi. Sasa maanake sasa tunaondoka na nafasi 5 za watoto ambao hawana daraja la kwanza. La pili, tushuke chini. Daraja la pili, nani ana mtoto amefaulu daraja la pili? Wakina mama hoye. Haya, simama tuone. Hayupo. Waliopata daraja la pili watoto wao njooni hapa, hebu njooni hapa tuone. Wametoka shule za kata daraja la pili. Haya. 1, 2, 3. Njooni, wala msijali, hata mtu wa 10 njooni. Mmeona fursa zipo alipo sasa. Mheshimiwa Diwani, unaona? Haya. Ni wewe mwenyewe umepata? Wewe umekuja mwenyewe. Mheshimiwa Diwani, hawa sisi watoto wao tutawachukua, tutawapeleka, tutawasomesha bure. Msaidizi wangu yuko pale anaandika majina yao na mawasiliano. Tarehe 15 mwezi wa 5 wanaanza masomo, tutawapa kila kitu bure. Watasoma kidato cha 5 mpaka cha 6, wakifaulu tutawasomesha vyuo vikuu. Kwa hiyo hizi ndio fursa ambazo mimi mtoto wenu, mimi namiliki shule. Fursa yangu ya kwanza ni kuwezesha kwenye shule. Fursa ya kwanza kabisa.
Au zitakuja kuleta chachu kule chini kwenye maendeleo yao, kwa maana kwamba anavyofungua milango ya uwekezaji, maanake wawekezaji wakija hapa wanafungua milango ya miradi, wanafungua milango ya kuweka biashara kubwa. Sasa kwenye biashara kubwa pale, maanake sisi watu wa chini kazi yetu maanake ni kuuza bidhaa zetu kwenye yale mazingira ya bidhaa ya biashara kubwa. Wakija wawekezaji hapa Tanzania, wakija watalii hapa Tanzania, maanake wanaofaidika wa kwanza, sababu watalii hawaji na mboga za majani hapa, watalii hawaji na parachichi hapa, watalii hawaji na chips hapa, watalii hawaji na maji yao hapa. Kwa hiyo watalii wanakuja wakiwa wao, lakini wanatumia hoteli zetu. Wanavyotumia hoteli zetu, wanatumia barabara zetu. Kwenye barabara mle ndani kuna vitu Wanaviona kule barabarani ambavyo vinawasaidia sana kupata huduma. Wanapata huduma kwa mfano wananunua matunda. Yale matunda wale watu wa chini ndio wanayauza yale. Kwa hiyo tunapokuwa na wawekezaji wengi, maana tunatanua wigo mpana sana kwa kuhakikisha wafanyabiashara wadogo wadogo miradi yao inaongezeka au mitaji yao inakuwa. Nikamwambia faida kubwa watumie kwamba Mama Samia Suluhu ni fursa, kwamba anachokifanya sasa anatanua fursa kule chini. Lakini nimewazungumzia kuhusu miundombinu ambayo anaiboresha, nimezungumza kuhusu madarasa aliyoongeza, kwamba ni fursa kwa wajasiriamali kwa sababu wanaweza kufanya biashara ndogo ndogo kule kwa wanafunzi. Sisi serikali au wale serikali hawafanyi biashara kule na wanafunzi. Wanafunzi wao wanahitaji wale, wanafunzi wao wanahitaji wahudumie vile vitu vidogo vidogo. Sasa leo washonaji wanapata fursa, leo watu wa kuuza chips wanauza, wanapata fursa, wanaopata kuuza sui vitu vidogo vidogo vyote. Nafikiri ukianza kuwanunua miradi kwenye nguo, kuna vitu vingi, madaftari nini, wanaofanya hizi biashara ni Watanzania wale wa kawaida kule chini. Kwa hiyo ndicho ambacho kwa nafafanulia, lakini nakuambia kwamba haya yanawezekana pale tu ambapo mnajiamini. Kama unajiamini ukafanya vizuri, manake ukasamini unachokifanya. Sababu kikubwa hapa ni watu kuto kuelewa kwamba wanachokifanya kina umuhimu sana kwenye hatua za mwanzo, lakini na kukipa thamani kile kitu wanachokifanya, lakini na kuwa wabunifu kwenye vitu wanavyofanya. Kwa hiyo Tanzania, hakuna Mtanzania ambaye anaweza kawa maskini pase, hamna. Manake ni Mtanzania mwenyewe kutumia fursa alionao pale chini na kuinuka na mazingira na kudaka yale mazingira na kuangalia kwamba muda wa sasa anapaswa kutumia mazingira gani kwa wakati gani. Leo tuna rais anaitwa Mama Samia Suluhu, ameanza kutuletea watu kuja kuwekeza Tanzania. Je, tunamtumiaje Mama Samia kama fursa ya biashara? Ameweza kutusaidia kwamba tufanye biashara katika hali ya utulivu, tufanye biashara katika hali ya maelewano. Hii ni fursa ambapo wanatuliza wafanyabiashara wakubwa, maana wafanyabiashara wadogo wanauza bidhaa kwa wafanyabiashara wakubwa. Ile fedha inazunguka inakuja kule chini. Leo mama ntilie anaweza kuuza supu vizuri, leo mtu wa kati pale anaweza kufanya biashara yako vizuri, na tunatumia mazingira haya maanake kwa kila mmoja wetu kufanya biashara. Lakini nimewambia wanafunzi, na vile vile tumetoa fursa, mmeona kwamba watu waliokuja ni wa kawaida. Tumeomba division 1 tumekosa, tumepata division 2 kadhaa, tumewachukua wote hawa tutawasomesha leo kwa sababu tunaenda kuzindua scholarship yetu, tutawasomesha hao kidato cha 5 na cha 6, lakini tutawapeleka wakifaulu mpaka vyuo vikuu, watakuwa ndio wa kwanza sasa, au watakuwa wanakuja moja kwa moja kwenda kwenye scholarship. Hawa ni watoto wa watu wa chini kabisa maskini. Kwa tumewapata moja kwa moja na tukuandaa, tumewashtukiza. Kwa hiyo inawasaidia sana kwamba tumewapata watu halisi na wenye na kwa wamepata fursa na wao wenyewe. Lakini wawezeshaji mmeona wameweza kuwafungua milango kwamba watumie fursa kubwa sana za kimazingira.
Majina naitwa Stella Sefu, ni mwakilishi wa jumuiya ya TEKU na uongozi kwa ujumla na mlezi wa wanafunzi pia. Sisi kama waandaaji wakuu wa tamasha hili la ujasiriamali tumeona tunayo fursa kubwa ya kuwakusanya watu wajasiriamali, lakini watu wenye vipawa na vipaji mbalimbali ambao wanaweza wakatoa hamasa na kutoa shuhuda zao namna ambavyo wamefika mahali walipo kwa kundi au kwa makundi hayo. Makundi hayo ni kama wajasiriamali pamoja na wanafunzi ambao tunategemea leo na kesho ndio watakuwa wanafunzi wetu hapa Teofilo Kisanji, na watakapofika mahali hapa basi pamoja na kujifunza masomo ya darasani, lakini pia watajifunza ujasiriamali na wataweza kutumia elimu hiyo kwa ajili ya kuongeza kipato, lakini kuandaa maisha yao ya baadaye. Kwa hiyo kuwepo kwa mgeni rasmi pamoja na wageni wengine na kuwepo pia kwa wanafunzi pamoja na wajasiriamali ambao ni wazazi kumetusaidia sisi waandaaji kuona kwamba tumeitumia fursa hii kutangaza namna ambavyo serikali yetu ya awamu ya sita inayoongozwa na mama yetu mpendwa Samia Suluhu Hassan inavyotafsiri maendeleo ya nchi yetu katika eneo la ajira, eneo la elimu pamoja na eneo la uchumi. Kwa hiyo tumefanikiwa kwa asilimia kubwa sana, tukiamini kwamba ujio wa kundi hili kubwa, elimu hii itasambazwa na ubora wa kazi ya mama yetu Samia Suluhu Hassan kama rais itaonekana si Mbeya tu, lakini Tanzania kwa ujumla.
Kwa majina naitwa Frenzia Ngela. Ninakishukuru sana chuo cha Teofilo Kisanji kwa kutuita sisi wajasiriamali na kuona tunafaa na kutambua uwepo wetu, na tunashukuru kwa sababu kwanza wametufungua na wametuinua. Tunajua saizi tufanye nini.
Yani biashara zetu ndogo ili tuboreshe na ili tupate mpenyo. Na tunajua fursa nyingi zipo za mikopo, lakini sisi wajasiriamali tukijituma na tukifanya kazi. Kwa hiyo hivyo basi ninawahamasisha na wengine wajiunge kwenye vikundi, wafanye kazi, fursa zipo, mikopo ipo ya bila riba kwenye jiji, wilayani zipo. Kwa hiyo tunashukuru sana.
Naitwa Lazaro Madu Leonard, ni mratibu wa vijana taasisi ya Lightness Tanzania Organization ambayo imekuwa sehemu ya uandaaji wa kongamano hili kubwa. Sisi kama vijana tunaunga jitihada za Mheshimiwa Rais ambazo ameshazifanya mpaka hivi sasa kwetu sisi vijana. Ametufanyia vitu vingi, kwa hiyo tunaendelea kumuunga juhudi zake kubwa kwa kuendelea kujifunza. Mojawapo ni kongamano hili ambalo tumehudhuria kutoka sehemu mbalimbali. Vijana wengi tumejitokeza kuhudhuria kongamano hili la vijana la mwaka mmoja wa Mama Samia Suluhu Hassan. Tumejifunza vitu vingi kutokana na waelimishaji wazuri ambao walikuwepo, ikiwa ni pamoja na Chuo Kikuu cha Teofilo Kisanji na mkurugenzi Mheshimiwa mgeni rasmi mkurugenzi wa shule za Paradise Mission. Wameongea vitu vingi ambavyo vimetufungua sisi kama vijana ambavyo tunaweza tukavitumia kwa ajili ya maendeleo mengi hapo baadaye. Kwa hiyo Mheshimiwa Mama Samia Suluhu Hassan, vijana wa mkoa wa Mbeya tupo pamoja, tunakuunga mkono kwa nguvu zote, sisi kama vijana wa taifa la Tanzania. Asanteni sana.